Mheshimiwa Nicodemus Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Mary Masanja. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Napenda nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu ambayo ina peji 95, imegusa maeneo mengi. Kwanza, jambo la kwanza, penda nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo anayonipa ushirikiano kwenye jimbo langu la Mbogwe, na ikumbukwe tu tarehe 8 nimefanya mkutano pale kata ya Ilolangulu, kijiji cha Nyashinge. Nimepokea malalamiko mengi yanayoishutumu serikali ya wananchi, lakini rais nimpongeze, maana amekuwa ni rais wa mfano katika jimbo la Mbogwe. Mbogwe ilikuwa haijawahi kutengenezewa lami, lakini kwa awamu yake tumepokea lami kilomita 5. Mheshimiwa Rais ametubalansia hata kwenye upande wa maji, japokuwa kuna maeneo mengine bado hayajaguswa. Nizidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu tu mama yangu aendelee kuwa na moyo wa hivyo. Mheshimiwa Rais ametupatia miradi ya umeme pamoja na mambo mengi lukuki. Wananchi wangu walikuwa na njaa ya kufa mtu. Nishukuru Wizara ya Kilimo, nilikuwa nikilia mnanisaidia. Mheshimiwa Bashe, Mungu akulinde sana. Baada ya shukurani hizo, sasa Mheshimiwa Spika, uniruhusu kidogo nijaribu kuingia kwenye ilani yetu ambayo ni mkataba wetu na wananchi waliotuchagua. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hapo niko kwenye maandiko kwanza, bado sijaingia kwenye ilani. Mheshimiwa Spika, ukisoma ukurasa wa 52 inaelezea bayana kwamba wananchi tuliwaahidi nini. Wizara ya Ardhi tulipanga kwamba tutatenga hekari milioni 6 kwa ajili ya kuchungia ng'ombe wananchi pamoja na kilimo. Leo naweza nikasema tu haya maswali yanaulizwa sana na wananchi, ni wapi ambapo tumetenga hasa eneo langu la Mbogwe? Na mawaziri kwa vile mpo sasa, muwe makini ili muweze kunijibu huko mwishoni. Na uzuri waziri wa maliasili unakuja kuingia wewe, ujipange sasa kuja kunijibu kama unavyonifahamu kaka yako. Wananchi wa Mbogwe wanapata tabu kwenye mapori. Sheria zinasema mita 500, ukisogea mita 500 ng'ombe zinataifishwa. Lakini hapa tuliahidi wananchi kwamba tutawatengenezea maeneo. Na unifundishe sasa, kwa vile hili swala liko kiilani, halafu mpaka sasa hivi bado hamjanitengea maeneo, mnanitakia nini mimi Mbogwe? Mheshimiwa Spika, lakini jambo jingine nigusie kidogo sheria zetu ambazo tumezipitisha hata hapa bungeni, zimekuwa zikileta mkanganyiko mwingi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, lazima serikali tuishauri vizuri. Ukiangalia sheria za madini zinasema mtu anaweza akaomba kwenye mtandao akapatiwa leseni hata kama kuna nyumba. Mheshimiwa Spika, swala hili mimi kwa vile yananitokea na ninayaishi, yameleta mkanganyiko mkubwa sana kwa wananchi wa Mbogwe. Ukiangalia kata ya Kanegere migogoro ni mingi, Bukandwe pamoja na Masumbwe, wananchi wamekuwa wakilia sana. Na mbaya zaidi, hawa wawekezaji wanapozipokea hizi leseni hawasomi sheria zinasemeje pale wanapopewa hizi leseni. Wanaingia na mapolisi, wanafukuza watu, hawalipi fidia, wanajali maslahi yao. Matokeo yake hii nchi inakuwa kama vile imepoteza mwelekeo. Tukikumbuka enzi za Mwalimu Nyerere, Nyerere aliishi vizuri sana na watu, aliwasikiliza wanyonge. Lakini sisi tunatambua kwamba sera yetu ni kukaribisha wawekezaji. Mheshimiwa Spika, lazima tufikirie hawa wawekezaji wanaoingia ni wazuri kwetu au ndo watatutoa madarakani? Tatizo hili hata Chunya Mbeya lipo. Maeneo yote yaliyozungukwa na migodi linasumbua watu sana. Nikuombe Mheshimiwa Spika, wewe ni bosi wetu hapa bungeni, utoe maelekezo ikiwezekana kuanzia kamati zetu ili tuliangalie upya. Hii sheria inakinzana sana na wananchi wanyonge wa kawaida. Lakini jambo jingine tena, nicheze hapo hapo na mawaziri. Tuna baraza la mawaziri 24. Lazima tuangalie vizuri Mheshimiwa Spika. Hawa mawaziri wanamsaidia mama kweli hawa? Lazima tuangalie hawa mawaziri 24.
Wanamsaidia mama au wanaendesha V8 halafu wanakalia kusema mama anaupiga mwingi. Wananchi wa kawaida waliumia sana juzi wakati mama anakabidhiwa ripoti ya CAG. Na kauli aliyoitumia ni lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Spika, alisema chupin. Mheshimiwa Spika, Rais ni mtu mkubwa. Rais ni mtu mkubwa sana. Kufikia kusema neno pumbavu na mtupishe wakati kuna watu wake wanaomsaidia, hawaoni ina maana wao matatizo haya. Hata kama haya matatizo yanafanywa na wataalamu, kwa nini mawaziri wasichukue hatua mapema? Mwishowe hili swala sisi mbona linatugharimu sana. Nataka niwaombe mawaziri, sina befu na nyie na wala mimi sijaja kutafuta ugomvi hapa. Hebu kila mmoja ajitathmini kwenye nafasi yake, anamsaidieje mama hasa anapoenda Ikulu kukaa naye? Nikiangalia wizara ziko 24 mpaka na manaibu waziri, hawa watu wanatumia kodi za wananchi. Na nimshukuru sana Rais kwa kuingiza swala la maliziano kwamba vyama sasa tuanze michaka michaka, ndio tutajuana sasa mwaka 2025 ni nani mwanaume na mwanamke ni nani. Na maandamano yameruhusiwa. Itafika sehemu tuchoke kuwashauri hapa waheshimiwa mawaziri, hamchukui hatua. Kitakachofuatia sisi ni kuandamana na wananchi kuja kwenye familia zenu. Mimi siwezi nikakubali kukalisha wananchi pesa zimeliwa na mtu anajulikana.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba mwaka 2000.
Subiri uitwe Mheshimiwa Waziri. Subiri uitwe. Mheshimiwa Nicodemus Maganga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima.
Mpatie tu nimsikize.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba 2025 au 30 tutakutana watu wenye sifa na sio habari ya mwanamke na mwanamume. Kusema kwamba habari nani atakuwa mwanamke na mwanamume ni kudhalilisha wanawake ambao wanafanya kazi nzuri na njema saa nyingine kuliko hata wanaume. Haya ni masuala ya ushindani wa vigezo, sio masuala ya me na ke. Afute hiyo aliyoisema.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umemtaka afute hiyo kauli yake, kwanza hatupiti kwenye kanuni ya taarifa kama unataka mtu afute kauli, lakini mimi nilikuwa nafuatilia mchango wake anaelekea wapi, kwa sababu niliyekaa hapa mbele ni mwanamke na aliyekuwa anamsifia pia ni rais ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hoja yake, nilikuwa naisikiliza hoja yake nielewe, alafu ndo nijue yale maneno yake yametumika isivyo ama yako sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa umeomba kuhusu kufuta, wacha nimruhusu aendelee na hoja yake. Kama kutakuwa na hiyo sababu baada ya kueleweka hoja yake kwa sababu anaendelea kuzungumza, tutajua kama anatakiwa kufuta au hapana. Mheshimiwa Maganga.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nilindie na muda wangu ili kusudi niweze kuwasilisha mchango wangu vizuri. Na sijaimaanisha vibaya kwamba nani mwanaume na mwanamke atajulikana. Maana yake ni nani mchapakazi ambaye anastahili kuaminiwa na wananchi. Mheshimiwa Spika, lazima tumlinde rais wetu kwa wivu na nguvu zote. Tumekuwa na manaibu waziri tukiwapigia hata simu sisi wabunge hawatupokei. Tunawaandikia message ili washughulikie matatizo ya wananchi hawatujibu. Tunatambua wizara ziko 24, ambapo mimi mbunge kwa nafasi yangu ni kuchukua changamoto na kuipeleka mahala husika. Ndio maana nasema hizi wizara ziangaliwe upya. Mpaka nafika sehemu mbali sana mimi kufikiria hivi hawa kwanza waliteuliweje, yani mpaka nachanganyikiwa nashindwa kujua. Ukiangalia wizara ya afya, Mheshimiwa Spika, madawa hakuna kwenye vituo vya afya. Kilio kila mahala. Pale Masumbwe nina kituo kikubwa sana, wamama wengi wanahangaika. Naishukuru serikali ilileta vifaa tiba, lakini mpaka leo havijaanza kufanya kazi. Mawaziri wapo hawa hawa wanabadilishwa, mara yuko ustawi wa jamii, mara maendeleo ya jamii, lakini hawafanyi kazi kiukweli.
Lazima tushauriane vizuri. Najua ni chungu itawauma, lakini ukweli lazima tuuseme. Mheshimiwa Spika, nikiingia kwenye swala la mikataba, najua kuna waziri wa mikataba hapo, kuwa makini uje unijibu. Ile halmashauri ya Mbogwe imeanza kujengwa toka mwaka 2016. Halmashauri ya Mbogwe mpaka leo ni mwaka wa 7 bado haijaisha. Mkandarasi alishakula fedha. Sisi kama halmashauri tulishaazimia kwamba tupewe hata mkandarasi mwingine. Mpaka sasa hivi milioni 700 zipo zimekaa tu kwenye akaunti, mikataba haieleweki. Na kuomba utusaidie Mbogwe, sisi tuko bize kwanza, tulishacheleweshwa zamani mno, ndio tumepata ka fursa ka huyu mama anatusaidia na anatusikiliza. Lakini vile vile kingine, nyinyi mawaziri ni marafiki zangu, lakini kwa wananchi mimi sina urafiki. Upande wa jeshi la polisi, Mbogwe ni mji mkubwa, askari hawajulikani wanalala wapi, gari la zimamoto hakuna, nyumba zimejengwa nzuri, zingine zinaungua. Kila siku ninauliza maswali humu, mnashughulikia, mtaleta, hakuna kuona kitu kinatekelezeka. Naomba waziri, kwa vile hii hotuba ya waziri imegusa vitu vyote, na wewe ujipange, unanisaidieje Mbogwe ili kusudi niendelee kuwa mbunge mzuri. Kabla hatujaanza mikutano mwaka kesho, niwaombe sana mawaziri wengi nimewataja. Kuna waziri wa biashara, kuna waziri sijui wa mifugo, kuna waziri wa kilimo, mbolea na zenyewe ilikuwa shughuli, tulikuwa tunamaliza mikutano kisera. Lakini vile vile kuna waziri wa habari na mawasiliano, mitandao ina scratch kila wakati, lakini inaonekana kwenye maeneo. Lakini waziri wa nishati, na wewe umeme unakatika katika kila siku, majibu hayaeleweki. Lazima tushauriane vizuri ili kusudi hata kama tunapongezana swala liko sawa sawa, tusikalie kupongezana tu, lazima tusuguane ili kusudi tuendelee kushika serikali. Baada ya kunipa muda huo, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana na Mungu akubariki sana sana.
Asante sana. Kabla hajaanza kuchangia Mheshimiwa Mary Masanja, kuna tangazo hapa. Tunao wageni ambao wameingia majira haya na